Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Lazima uwe tayari kulipa gharama ya kumpenda Yesu kuliko mwenzi wako. Kumpenda Yesu kuliko mwenzi wako. Hapa nazungumzia mke, nazungumzia mume. Sasa hapa kidogo kuna kaurahisi fulani kwenye eneo moja. Kwa mfano kama mke wako au mume wako ni mkorofi. Mke wako au mume wako mkorofi, msumbufu, yani ni kero, unajiuliza litakufa lini? Yani bora lingekufa. Sasa ikitokea ghafla ukaokoka, alafu ukaambiwa inatakiwa umpende Yesu kuliko mke wako, wasema hiyo kweli. Hapo mchungaji umesema kabisa, mimi mume wangu apotelee huko kwa sababu ya zile kero. Sasa hapa tunazungumzia mume na mke ambao yani unampenda to the maximum. Mume ambaye I say this is my husband, this is my wife. Upendo wako kwa mume ni mkubwa, alafu umeokoka, unaambiwa sasa kama umeokoka, ukitaka kubaki kwenye wokovu, kwenye maisha haya ya ndoa, acha wokovu. Kama hauachi wokovu hapa nyumbani kwangu mimi na wewe tena, basi ondoka. Uko tayari kusema Yesu namtaka na niko tayari kumfuata kwa gharama yoyote, hata kama ni kuacha ndoa, niko tayari kuiacha hiyo ndoa kwa ajili ya Yesu. Uko tayari wanandoa? Uko tayari kwa mtu unayempenda, anayekujali? Mwaka 2008 tulienda kuhubiri huko vijijini Bagamoyo huko, wakati VHM imeanzaanza. Akaokoka mwanamke aliokoka ambaye ni Muislamu na mume wake Muislamu, lakini mama yule alisikia Injili ikamwingia, ikamkolea, akaokoka. Aliporudi nyumbani akaulizwa ulikuwa wapi? Nasikia umeokoka. Ikawa vita kubwa sana kati yake na mume. Akaambiwa chagua humu ndani, kama unataka kuokoka humu ndani huwezi kuishi, utaishi kwa walokole wenzako. Kama unataka kuendelea kuishi hapa na ukaitwa mke, lazima naita kikao cha ukoo, utubu mbele ya kikao kwamba umetukosea adabu, umeenda kujiunga na dini ya makafiri, alafu unataka kurudi kuendelea kuishi hapa. Hapa huwezi kuishi na dini hiyo, lazima uikane mbele ya kikao kama unataka kurudi hapa. Kama hauko tayari, hapa ndani ulali leo, sio kesho, leo hii haulali huko. Yule mama akasema, mimi nimeamua kuokoka, huyu Yesu nimesikia habari zake na nimempenda na siko tayari kumwacha Yesu. Yule mwanaume alimpiga kweli na akamtimua usiku ule ule. Kwa yule mama aliondoka akaenda kukaa kaa tu kwa watu, kashikizwa shikizwa shikizwa, akaanza kuishi maisha ya kubangaiza bangaiza. Baadaye akapata pata vihela hela kulimalima huko, akaenda akapanga chumba. Kwa hiyo akawa anakaa kwenye chumba na mume wake yuko kijijini pale. Halafu mume hata hakuchelewa, siku mbili tatu tu, wewe unaachia siti, wengine wanakalia. Siku mbili tatu tu mwanaume kashaenda kuoa mke mwingine, kaleta tayari. Ndugu zake akamwambia, hebu asikusumbue huyo, kama hata shule hapo ingiza ndani.
Kwa hiyo pale pale kijijini mama yupo na mume yupo, kashachukua binti mwingine, mwanamke mwingine, wanaendelea kuishi. Lakini yule mama alisema, mimi nimeamua kuokoka na nyuma sirudi. Na wewe sirudi tena. Kwa hiyo akaenda, mwanaume akasema bwana talaka. Kampa kabisa na talaka. Kaenda akaprocess talaka kwenda huko. Amejiunga na dini la makafiri. Lakini yule mama pamoja na hayo yote hakumwacha Yesu. Aliendelea kushikamana na Yesu badala ya kushikamana na mume. Mume asiyemtaka Yesu hakufai katika maisha yako. Mke asiyemtaka Yesu hakufai katika maisha yako. Mtu anayekwambia uache wokovu kwa ajili yake, mume anayekwambia umwache Yesu kwa ajili yake, ni heri umwache yeye mume kuliko kumwacha Yesu. Ni heri ukubali kumwacha huyo mke kuliko kumwacha Yesu. Yule mama alikataa. Sasa si utamwacha Yesu. Kwetu tulikuwa tukienda pale kijijini, tunakuta yule mama yuko kwenye chumba chake, anaendelea na kilimo na vifugafuga vikuku na nini na nini, na mume yuko pia pale pale kijijini na mke wake naye wanaendelea na maisha. Wote wako kijiji kimoja. Akaendelea hivyo, akakaa akakaa, si baada ya miaka kama mitatu hivi ikapita, nadhani kama mitatu minne, miongoni mwa watu tena waliokuwa wameokoka tena pale pale kijijini. Sasa bwana, mama sasa sikashaachika, anampenda Mungu. Bwana vipi, mbona anaona kama akieleweki? Inakuwaje? Wakakaa chemba. Wakanong'onezana mawili matatu, mara hao kwa mchungaji. Kesho na kesho kutwa ndoa ikafungwa. Na sisi tukaenda kula ubwabwa. Kaolewa. Kaolewa. Kwa hiyo yule bwana baadaye akawa mchungaji. Huyo mwanaume wa sasa akawa mchungaji. Kwa hivi ninavyozungumza ni mama mchungaji. Hivi ninavyozungumza ni mama mchungaji. Siku moja atakuja hapa. Kwa sababu ni mwana VHM very active. Hamna mission anakosa. Kila mission yuko. Tunaenda naye Kigoma, mara sijui Lindi, mara sijui wapi. Anasema Mungu alinitoa kule ili nikahubiri Injili. Leo hii ningekuwa huko saa ngapi ningesema leo natoka naenda kuhubiri Injili. Lakini kama kuna mtu ambaye kwenye misheni zote za mwaka mzima tutakako kwenda kokote pale, iwe ni Kigoma, iwe ni Lindi, iwe ni kule Songea, iwe ni Njombe, hawezi kuwa amemiss huyo mama. Katika kila mission lazima atakuwepo. Alionyesha msimamo wake. Na alikuwa anasema hata nisingeolewa tena, niliweka maamuzi hayo mwenyewe, nitakubali kumfuata Yesu kwa gharama yoyote. Kama kuna mtu atakuja siku niambia mwache Yesu ili ubaki na mimi, niko tayari kubaki na Yesu na niachane na huyo. Gharama ya kukiacha chombo na wale uwapendao. Hilo jambo la ngapi? La tatu. Yako mambo 7 hapo. Kwa hiyo kuna la 4, la 5, la 6, la 7. Kwa hiyo nimeishia kwenye jambo la tatu. Watu ambao unatakiwa waache. Uko tayari kulipa gharama kwa ajili ya kumfuata Yesu? Ukiokoka ukubali kulipa gharama. Ukubali kujitoa. Ukubali kumfuata Yesu kwa nguvu zako zote. Ndugu zako watakukimbia, watakusema umeenda kwenye dini mbaya ya watu waliochanganyikiwa, lakini uko tayari kumpa Yesu kipaumbele kuliko babako, kuliko mamako, kuliko wazazi wako, kuliko mke wako. Maana kuna mwingine anaokoka mke, mume hajaokoka. Mwingine anaokoka mume, mke hajaokoka. Uko tayari kuendelea kushikamana na huyo Yesu kwa gharama yoyote, pamoja na kwamba ndugu zako hawakuungi mkono. Hata kama ndugu zako hawatakuunga mkono, Usimwache Yesu. Usimwache Yesu. Paulo, hata kama wagogo wote watakugeukia waseme hiki kikao sio cha ukoo, ni cha wagogo wote, wamejikusanya kutamka laana, kukumwagia laana rasmi. Usimwache Yesu. Wakati mwingine wazazi wanatishaga, anasema mimi nakuvulia nguo. Kama hutaki kuacha wokovu, mimi navua nguo. Mwambie mama vua tu, ukivua umevua kwa maamuzi yako na haitakuwa mara ya kwanza, hata leo asubuhi bafuni ulivua. Kwa hiyo swala la kuvua nguo sio tatizo. Kila siku unavua, unaoga, unazivaa tena. Kwa hiyo ukizivua sasa, baadaye utazivaa tena. We vua, mimi sitaacha wokovu kwa sababu wewe umevua nguo. Lazima ushike huo msimamo. Safe. Huseni. Huyu hapa Huseni, hebu njoo hapa. Huyu hapa rafiki yangu anaitwa Huseni. Ni Huseni au Selemani? Huseni, hebu sogea hapa. Huyu hapa anaitwa rafiki yangu Huseni. Huseni Selemani. Kaokoka jana. Kaamua kukaa kwa hiari yake. Usimwone hapa ametoka mbali. Andoa Kibaha. Kuja hapa. Toa Kibaha. Na aliniambia sasa tena tu kwenye redio, alisema tu kwenye redio. Bwana mimi Huseni na usiwa kuja. Nikamwambia njoo. Yesu anawapenda watu wote. Waislamu Yesu anawapenda, Wakristo Yesu anawapenda, wasio na dini Yesu anawapenda. Akaja. Na jana amempa Yesu maisha. Na jana nikamwambia bwana kesho kuna mafundisho, njoo. Na leo tena ametoka Kibaha, amekuja. Simwache Yesu. Mshike Yesu. Amen. Mshike Yesu kwa gharama yoyote. Gharama ya kukiacha chombo na wale wapendao.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.